10.
Chama cha Wananchi CUF kimeonyesha wasiwasi wa kukamilika kwa zoezi la uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa wakati ambalo linategemewa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi wa chama hicho kilichofanyika makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amesema mpaka sasa tume ya uchaguzi imepata BVR 498 huku wananchi zaidi ya milioni 24 wakihitajika kujiandikisha.
Na tuna wasiwasi mkubwa shughuli hii ya uandikishaji ambayo kwanza walihitaji vifaa 15,000 hawakuvipata, wakaahidiwa vifaa 8,000, mpaka hivi sasa mwezi wa 4 wana vifaa 498.
Aidha, chama hicho kimevitaka vyombo vya dola hususan jeshi la polisi kufanya kazi zake bila upendeleo ili kuepusha uvunjifu wa amani hususan kuelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Profesa Lipumba pia ameitaka serikali kushughulikia migogoro na malalamiko ya wananchi kabla ya kuleta madhara, akitolea mfano wa malalamiko ya wafanyabiashara wanaogomea mashine za EFD pamoja na hali iliyojitokeza hivi karibuni kwa madereva kugoma kuendesha magari ya abiria na kusababisha athari na usumbufu kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Wafanyabiashara wana matatizo na hizi mashine za kulipia kodi, lakini badala ya kuwasikiliza hoja zao, serikali inawatia ndani viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Madereva wa mabasi wana matatizo. Ni kweli tuna matatizo makubwa ya ajali na lazima swala hili liweze kushughulikiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.